Mke wangu, habari za kushinda?
Salama tu mme wangu, sijui za utokapo. Ajambo mdogo wangu Walda.
Ajambo kabisa. Hizi habari unazozisikia ni za kweli au? Mke wangu Bi Aisha, hizi habari unazozisikia ni za kweli au?
Habari gani tena mme wangu jamani?
Kuhusu wewe kuonekana uko baa unakunywa pombe uko na mwanaume, au sio wewe? Taarifa zako ninazo.
Ka jamani mme wangu, nimeonekana nakunywa pombe? Wapi mimi nakunywa pombe lini? Eh? Mimi kwanza hata kwenye mabasi sijawahi kuingia. Nani kakwambia taarifa hizo? Aliyekuambia naye basi alikuwa baa, alikuwa anafanya nini? Yaani mimi nakwambia mimi mume wangu ananisingizia. Mimi kwanza naumwa kuanzia juzi sijatoka ndani. Kama unavyoona naumwa. Naumwa na kupigia simu zangu hata upokei.
Aliyeniambia ni Warda kwamba alikuona, alikuwa anapita tu hivi akakuona kwamba upo baa na mwanaume na mnakunywa. Naonekana na huyo mwanaume ni mpenzi wako, au sio wewe? Anasema aliwaona kabisa.
Sasa mume wangu, eh? Unajua kabisa Walda ni mke mwenzangu. Tena bi mdogo. Siku zote amekuwa ananionea mimi wivu. Eh? Itakuwaje sasa? Si lazima atafute tu maneno ila nisingizie ili mimi niachike. Yaani anatafuta tu mimi nipewe talaka baki peke yake. Hakuna cha ziada. Eh? Mimi sijaenda huko mume wangu. Yaani wala sijaenda, sijatoka kabisa ndani. Mimi siku hizi nipo ndani tu kama ulivyonikuta.
Sawa. Sawa kabisa. Mimi nitaendelea kukufuatilia, nitajua tu kweli. Unakataa lakini nitajua tu kweli.
Mimi sina tabia hizo mume wangu. Hata kama nilibadilika kimavazi, ni hivyo tu ulikuwa unanisumbua. Na mimi nilikuwa nataka nipendeze niwe kama Warda. Basi, lakini mambo ya wanaume aka, mimi sina hata mambo hayo. Ndio hivyo. Mimi bado nakupenda mume wangu. Yaani hata kama nilikuwa nadai talaka, nilikuwa tu ni wivu tu. Nilikuwa nataka nibaki peke yangu. Yaani nilikuwa natikisa tu kibiriti, nijue kama kweli unanipenda, lakini mume wangu, leo si unalala huko?
Nalala si kwangu. Leo ni zamu yako. Nipo hapa siku 3. Kwa hiyo jiandae.
Jamani, afadhali mume wangu. Bora zamu zimeanza. Maana ulikuwa umebezi sana kule kwa mke mdogo kwa kweli. Karibu mume wangu. Karibu, ngoja nikakuandalie chakula ule mume wangu. Nikuandalie chakula kitamu kile unachokipendaga. Nyoo, nilijua tu utanitafuta. Yaani nilijua tu. Ehe. Unasemaje we Chris? Yaani we mkaka wewe. Yaani mbinguni utaingia kwa shida sana. Ehe, niambie, nimeitikia wito.
Warda, mimi mwenyewe nilijua tu huwezi kukataa. Tumetoka sana mbali mimi na wewe. Huwezi kukataa kuja. Warda, unazidi tu kupendeza siku hizi. Yaani umependeza. Nilivyokuona tu pale ulinichanganya sana. Nikasema sintoweza kuacha kukuita.
Wacha we. Ulivyoniacha, ulijua sitapendeza. Sasa hivi unanitamani. Kulikoni? Yaani unakuangalia hata sikumalizi. Umeona nini kipya sasa hivi? Eh? Ambacho zamani sikuwa nacho. Nini kipya umekiona babu wewe?
Acha maneno mengi bwana Warda. Nini? Acha ushamba, wewe ni mtoto wa mjini. Mimi na wewe tunajuana. Kwanza kabisa nataka nijue hivi yule ambaye ulikutana naye pale nani? Maana ni siku uliniachia msala, mtoto una balaa sana.
Aha. Unataka kumjua yule nani? Kwani hakukwambia? Nahisi alikuambia ndio hivyo. Nataka kukusikia kutoka kwangu. Yule Yule uliokuwa naye pale ni mke mwenzangu, yeye bi mkubwa, mimi bi mdogo. Upo. Ndio hivyo.
We, acha masiara bwana. Du? Walda, kumbe umeolewa? Aise.
Ulizani ukiniacha wewe sintaolewa? Ndiyo, nimeolewa. Mi mke wa mtu. Na sio kuolewa tu. Nimeolewa na mwanaume tajiri sana hapa mjini. Yaani ni tajiri. Na yule ambaye ulikuwa unacheza naye kule ni mke wake. Siku akikugundua atakumalizia mbali. Umesikia? Kwa hiyo koma.
Bwana, usinitishe, mimi mtoto wa kiume. Vipi sasa? Mimi haya ni uso wala ni ndio hivyo. Kama kaida yangu. Tunamalizanaje sasa? Maana mimi na wewe tukishakutana tuwezi kuacha kumalizana.
Nyo muone huko. Kachukue chumba na kuja.
Nilijua tu. Maneno mengi. Haya bwana, nakusubiri. Rafiki yangu, unatoka pesa hivi jamani? Eh? Asubuhi, asubuhi yote unatoka wapi? Tena umependeza hivi. Wewe, unavyoonekana kwa la nyumbani wewe. Ulikuwa?
Wewe bwana, bye. Yaani nina haraka. Hii ni story ya siku nyingine. Kwa leo siwezi kuongea chochote. Nataka niwe nyumbani mara moja. Yaani nimechelewa kweli. Bye, nitakwambia siku nyingine.